Yanga fahari yetu, gari ambayo zimekuwa sehemu ya magari ambayo wakati mwingine wananchi Yanga Afrika wanaposafiri kila pale wanapokwenda katika safari za ndani ya nchi, mara zote mashabiki wa tawi hili na ama grupu hili la Yanga fahari yetu wamekuwa sambamba nao. Bad luck ni kwamba waliosafiri kutokea Dar es Salaam kuja hapa Ruangwa mkoani Lindi wamekutana na hali fulani ya kutofurahisha ama hali ya kusikitisha, kama ambavyo unashuhudia kwenye eneo la kioo hapo, na sehemu kama imevunjika hivi. Aliko kwenye sehemu ya msafara huu ni MEIDA, atuambie nini kilitokea na pengine changamoto hii walikutana nayo kwenye mazingira ya namna gani. Tukunje kidogo wiper alafu mambo yakae sawa. MEIDA, vipi?
Fresh ndugu yangu, poa, namshukuru Mungu.
Mambo yanakwenda? Kwa sawa sawa.
Unajua, asante sana.
Poleni bwana.
Mpaka unajua ilikuwa ni tuko kwenye mwendo tu wa kawaida, kuna mtu alitokea akarusha jiwe likaingia hapa.
Nini kilitokea?
Na right kama lile jiwe linge focus kwa dereva hapa, basi huenda angepoteza direction tungepata ajali. Lakini kubwa tunashukuru sana ushirikiano na maaskari wote, wamechukua maelekezo yote na tumeelezea situation ilivyotokea. Ila katika vitu ambavyo sijapenda kabisa kati sisi watu ambao ni wa football, vitu kama hivi, kwa sababu unaweza ukatupa jiwe ukachukulia kama ni kitu ambacho ni kidogo. Sijui kwamba walikuwa na nia gani, kwamba gari kishapotisha direction ni kwamba waje kuvamia, I don't know. Lakini kubwa ni tumemshukuru Mwenyezi Mungu tumeingia salama, japokuwa gari ndio limepata dhahama kama hizi. Fikiria kama wewe sasa ndo bosi, gari inarudi ikiwa kama hivi, unajisikiaje?
Sasa mbaya.
Unaona? Kwa ndio hivyo, nadhani dereva atakuja hapa, mtapata picha zile zote ambazo tumeenda pale kituo cha polisi ameandikiwa na dhahama zote ambazo zimetokea, na nadhani kesho asubuhi inshallah panapo majaliwa tukirudi tutapitia pale Mtama.
Ni nyakati za muda gani, kwa maana ilikuwa saa ngapi na tukio lilitokea maeneo gani?
Hapa tumeingia ilikuwa ni kama saa 4 usiku, ilikuwa ni Mtama pale, na ile tukio Kiwalawala, Kiwalawala, na tukio lilitokea kwenye saa 1:45 mpaka saa 2 kama kasoro 5. Ilitokea, na hata jiwe ambalo wametumia kwenye kupiga hapa lipo na kila kitu, maelekezo ambayo yameandikwa na yule askari pale yapo. Kikubwa tunitoe wito, masuala ya mpira sio masuala ya vita jamani. Umeona? Huenda sijui kwamba ambaye alikuwa na nia gani huyu mtu ambaye amepiga jiwe, kwamba alikuwa ni mtu ambaye ana nia mbaya, kwamba endapo kama akipoteza direction kwamba tukaibe au ni vipi, I don't know. Lakini sisi ni Watanzania, siku zote amani na upendo tumejaliwa, lakini masuala kama ni masuala ambayo ni ya kishamba sana, sijapenda.
Sasa katika eneo ambalo mlikuwa mmekutana na dhahma hiyo, ni jirani na kijiji ama ni eneo ambalo pengine tayari mlishaanza safari? Kwa sababu fahamu mkoa wa Lindi umezungukwa na misitu mingi, unapita mtaa, kijiji, unaingia msituni, mambo mengine yanaendelea,
Ni eneo kabisa kuna makazi ya watu.
kuna makazi ya watu.
Yes.
Pengine unaweza kuhisi kwamba labda walikuwa na nia gani?
Ndio maana nimesema siwezi kusema labda ni upande upi au labda wa Yanga upande mwingine, siwezi kusema hivyo. Na ndio maana nimesema kwamba siwezi kujua aliyerusha jiwe alikuwa ana nia gani. Huenda labda alitupa jiwe ili mradi kwamba dereva kupoteza direction kwamba aje kutuibia, I don't know.
Sasa
Lakini vitu kama hivi ni vitu ambavyo ni hatujapenda for sure.
na kwa namna ambavyo safari yenu ilivyokuwa, au pengine mlikuwa mnawabugudhi watu njiani nyie akina MEIDA,
Hakuna mtu ambaye amepigiwa kelele yoyote na watu wote kila mmoja amekaa kwenye siti yake.
lakini wananchi na nyie mkiwa mnasafiri ujue mna mavuvuzela manini mambo mengi.
No. No. Hapana, hapana. Kila mmoja kwenye siti yake, muziki ulikuwa ni mkubwa. Baadaye tukashangaa tu ile jiwe limeingia, ikabidi dereva apaki pembeni. Kwa cha msingi tu ni kwamba amani na upendo, tuendelee kupendana jamani.
Sasa
Kwa sababu leo hii tupo, kesho hatupo. Tuendelee kupendana na hujui kesho ambaye atakusaidia ni nani. Yaani maisha tunapita na pia tunaishia. Kwa tupendane.
lakini ingekuwa tu wabaya ujue angewaathiri, maana kama jiwe limerushwa alafu nyie mkaingia pembeni kupaki, maana ingekuwa tu wabaya si mngeathirika.
Ndio maana nikasema eneo ambalo tulikuwepo sio eneo kwamba ambalo lilikuwa lina mapoli, ni makazi ya watu. Kwa yule ambaye amerusha ilikuwa ni upande wa kulia wa dereva, alirusha kabisa jiwe alidhamiria. Kwa cha msingi tu niseme, nitoe wito, tupendane jamani. Ama swala ya mpira na kuna maisha baada ya mpira.
Na pengine kwa taarifa za dereva hakuwa amemwona mtu huyo.
Dereva kumuona mtoto, ndio maana baada ya pale tulianzia kwenye serikali za mtaa, baada ya pale tukapelekwa kituo kule cha Mtama. Baada ya pale tumeandika kila kitu, na kesho inshallah pana majaliwa asubuhi itakiwa tuende kule kwa ajili ya dereva pia akaandika maelezo mengine.
Sasa
Basi inshallah pana majaliwa kesho pia Dar es Salaam.
poleni sana.
Asante sana.
Tuambieni sasa, tayari mmekwisha kuwasili Ruangwa na siku yenyewe ya mchezo ni hivi leo. Namungo sio timu rahisi, hususan pale mnapokutana nayo wananchi. Mlichukua alama tatu kwenye uwanja wa Chamazi pale, lakini hazikuwa alama tatu rahisi mpaka dakika za jioni pale Mudathiri Yahaya alipokuja kuwanyanyua mabegani wananchi. Mnaingiaje katika mchezo wa leo?
Mimi ninachoweza kusema tu ni kwamba aliyekula nauli kaja.
Aliyekula nauli kaja.
Una maana gani kusema lokula nauli?
Kwa ni kwamba ni muda tu kumshughulikia, ndio mbaki kwamba tayari tushamfungia, tunasubiri kumshughulikia.
Mbona kama umezunguka Kiswahili?
Nasema hivi, Namungo kwetu sisi, yani kama mwembe wa uani.
Yaani kama ile ya Whozu na Mbosso ameatimba.
Yani natoka chumbani kwangu naenda, of course.
Yaani kama inaendana hivi.
Ameatimba, of course. Yani kama vile natoka tu geto na nachukua embe langu na rudi zangu geto naendelea kula. Wananchi popote mlipo, mtuombee dua. Leo hii ni hizi.
Tatu.
Yani hii nasema kabla ya mechi.
Mida.
Nawapa za ndani hizi. Baada ya mechi tutafutana.
Mida Namungo ujue Namungo ina wakongwe, halafu mafundi.
Namungo ilikuwa ile, sio hii.
Hiyo mwenye Zaira.
Hii sasa hivi ni vifungo. Hii ni vifungo sio Namungo.
Imeshinda mechi iliyopita na Kagera Sugar.
Nikakagira sugar, nikagira sugar. Unajua ndio maana sasa hivi ninachokwambia sisi tunachoangalia sasa hivi ni consistency. Ambapo yani maana yake ni kwamba mwendelezo. Tumeshinda, tuendelee kushinda. Kwa ni kwamba Yanga sasa hivi mimi nadhani wa kutusimamisha ni International Milan labda angalau.
Sasa. Kule Italia.
Of course.
So huku tena.
Au kwa sisi tushapita siku nyingi sana.
Sasa manake kama
Mimi nadhani nitamwomba Engineer Hersi kwa sababu ni rais wa vilabu Afrika. Basi angalau tuame ligi tuende zetu Italiano kule. Tukalo pepo habari. Asante.
Hii ligi ya Afrika yenyewe bado mnaitafuta nusu ya finali mabingwa Afrika.
Hatuhitaji tena sasa hivi tuhamie zetu Italiano huko.
Wachezaji wanne leo hawapo leo, wanne Diarra, Lomalisa, Aucho, Pacome hawamo.
Mimi nadhani sasa hivi ile nafasi ya Pacome Mama Manji ataikava.
He. MEIDA.
Mama Manji ataikava.
MEIDA kufuru hiyo MEIDA. Huu ni mchezo wa mpira miguu MEIDA.
Tumaliza. This is the same Young Africans bro.
Hii ni football.
This is the same Young Africans. Tushamaliza.
Mwenzako sikiliza sasa nikwambie hicho unachosema wewe. Kuna mtu alisema atapita wapi Samson Mbangula? Ataenda wapi? Kilichokuja kumkuta
Mimi naweza kusema kwamba sisi tumewacha mbali mno, yani mbingu na ardhi. Yani sisi tuko kule mawinguni, wao wapo huku.
ndio mweke Mama Manji.
Kwa hiyo niseme kwamba
Basi tufanye Mama Manji anajua mpira na mwili ule kweli.
basi dada Eliza atamaliza namba 9. Au kama utaki basi mimi nadhani Jessica Manji atamaliza namba 10.
Cannavaro.
Sofika Nambalo namba 11. Poa.
Shukrani sana MEIDA.
Asante.
Poa poa. Kianza
Bwana vipi mashine yako?
nakusikiliza nini?
Tayari. Nilikuwa nakutafuta pale nikamfananisha mtu.
Hii ni